Umm Kulthum radhiallahu anha asema kuhusu masala ya kadhib, laisa alkadhab alladhi yuslihu baina an-nas. Asema Mtume alayhi salatu wasalam amesema, si mrongo yule mtu ambaye analeta sulhu kati ya watu, fayanmi khairan au yaqulu khairan, apeleke maneno baina ya wale wawili waliogombana, lakini maneno ya khairi au azungumze maneno ya khairi. Hapa kuna lugha nzuri imetumika, lugha ya Kiarabu. Tamko lililotumika hapa ni fayanmi, fi'lu mudhari, ambalo limekurubiana fi'lu hii na fi'lu ya fayunammi. Fayunammi yakunu fi shar wa yanmi yakunu fi alkhair. Galini lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo sina mima ya shari, ni kuchukua maneno kupeleka hapa maneno na kuchukua hapa maneno kuyapeleka pale, lakini ni maneno ya khairi. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu tunasema yanmi khaira, lakini anayepeleka maneno ya ufisadi na shari baina ya wawili, madha naqul? Yunammi. Wana huyu yafanya kazi ya namima ambayo ni kabairi dhunub. Kwa hivyo waweza ukachukua maneno hapa ukayapeleka pale, lakini kisha ukabadilisha ukaongeza kwa ajili ya kuleta sulh. Hii hadithi ya Umm al-Mu'minin. Katika riwaya ya Muslim, lam asma'uhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yurakhis fi shay'in min kalam an-nas illa fi thalath. Sikumsikia ukachukua maneno hapa ukayapeleka pale, lakini kisha ukabadilisha ukaongeza kwa ajili ya kuleta sulh. Hii hadithi ya Umm al-Mu'minin. Katika riwaya ya Muslim, lam asma'uhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yurakhis fi shay'in min kalam an-nas illa fi thalath. Sikumsikia Mtume alayhi salatu wasalam, hajasikika Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoa ruhusa katika maneno ya watu kwamba wanaweza kutumia urongo isipokuwa maneno aina tatu, isipokuwa mawadhi au sehemu tatu ambazo ndizo zilizoruhusiwa katika hadith kwamba yaweza ndani yake ikatumika urongo. Tani anakusudia sehemu tatu hizi. Moja, alharba, katika vita. Inajuzu kutumia urongo katika vita. Waislamu wanapigana vita na wasiokuwa Waislamu, kukatumika urongo kwa ajili ya maslaha ya Waislamu. Pili, fil islah baina an-nas, katika kuleta islah kati ya watu. Hii ndio mahali shahid. Kwa hivyo hata ukatumia urongo katika kuleta sulhu baina an-nas jaiz. Ruhusa ameitoa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam. Walkadhib fi ghairi hadha almawdi' muharram, lakini hii ni ruhusa ili tuone na tufahamu na tuzingatie umuhimu na uzito wa kadhia ya sulhu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka jambo la haramu likatolewa ruhusa, uwe unaweza kulifanya kwa ajili ya kuleta watu pamoja na Waislamu pamoja. Na sehemu ya tatu kumalizia ni kalami ar-rajul imra'atahu au kalamu al-mar'a zawjaha, maneno ya mwanamume kwa mkewe na maneno ya mke kwa mumewe, pia inaruhusiwa ndani yake kutumia urongo. Wazi ikhwan? Lakini hili la tatu msilifahamu kwa vibaya. Msilifahamu kwa vibaya. Bimaana, sijui nipige mfano gani. Haya, wacha niwaeleze urongo uliokusudiwa hapa katika hii hadithi, ili tutoe katika fahamu zetu ule urongo wa aina nyingine ambao saa nyingine mtu huweza akaufikiria akadhani kwamba unaruhusiwa. Ala, kumbe yaruhusiwa kumdanganya. Nilikuwa sijui mimi. Hii hadithi mimi kuanzia leo nitaitekeleza. Lazima tuwe makini tujue ayo نوع من الكذب المقصود في هذا الحديث. إخوان، هذا الكذب المذكور في الحديث المقصود به هو الكذب لأجل التودد للمرأة، لأجل التحبب للمرأة، الكذب الذي يبني المحبة بين الزوجين. Ni urongo ambao unajenga mawadda, unajenga mapenzi baina ya mume na mke. Haya ndio yaliokusudiwa. Niwapeni mfano. Mkeo amepika chakula, amekuandalia chakula kizuri leo usiku, asha leo hivi tukitoka hapa msikitini ukifika nyumbani, sio wataka kutekeleza hii hadithi kuanzia leo. Sasa ukifika nyumbani umeandaliwa chakula kizuri sana. Kisha mkeo akakuuliza, Vipi, unaje chakula leo? Waionaje nini nimekuandalia? Sasa wewe katika nafsi yako umeona kwamba kile chakula kwa uhakika hakipandi. Kiuhakika, kiukweli. Sasa ule ukweli usimwambie. Sio kama tunaelewana? Usimwambie, msifie kile chakula. Akutengezea machapati, sijui na manini na Tarik. Sio sawa? Na vitu. Sasa lakini hakuzijulia julia, pengine labda bado yajifundisha fundisha. Lakini maskini binti ya watu, mashallah, jazakallahu khairan. Yuko hapo tangu baada al-asr. Amesikia wewe uenda darasani, akaingia, basi ngoja leo akitoka darasani atakuja ataona vitu vizuri vizuri. Akawa yuanang'ana yuanang'ana yuanang'ana, kijasho cha mtoka, akakuandalia. Alafu akakuuliza, haya sasa vipi? Waonaje hizi na nini? Msifie. Mwambie mimi sijala chapati kama hizi leo. Sijawahi kula. Hata kama ndani ya roho yako chapati gani hizi? فهذا الكذب جائز. لماذا؟ لأنه يؤدي إلى ماذا؟ ألفة بين الزوجين. وهناك لو تمام ukweli كيف يكون؟ ها إخوان، italeta khusuma, italeta. Siku moja bwana mmoja amesikia hadithi hii na haya mazungumzo, akasema basi mimi kuanzia leo pia nitakwenda kuitekeleza nyumbani. Yeye kawaida yake huwa hasifu chakula cha mkewe, kawaida yake. Basi baada ya kusikia maneno haya kwamba yafaa urongo na nini na nini, akaenda nyumbani akala kile chakula cha mkewe. Baada ya kula akaanza kukisifu kile chakula, ambia leo chakula ulichopika hichi, mimi sijala chakula kizuri kama hichi, ili apate kutekeleza hii hadithi kwamba urongo na nini. Mkewe akamwambia, wallahi nyinyi wanaume hamuna khairi, hamuna khairi. Amesifu chakula chake, ambaye nyinyi wanaume hamuna khairi kabisa. Vipi hatuna khairi? Mimi nakusifia chakula chako. Ambe hivi kila siku mimi nakupikia na kutengeza, hujanisifia hata siku moja. Leo chakula tumechukua kwa jirani, kimeletwa jirani, ati ndio chakula. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.